Hello mama. Ile kazi nilipata. Ulisema chumvi ya mawe niweke chini ya meza. Sawa sawa. Ehe. Na kitambaa inabidi kiwe chekundu. Ah, mimi na kitambaa cheupe. Alafu ofisi sipo Sinza Mall. Mko familia wataelewana. Nayo chini ya meza. Sawa sawa. Alafu ongea na bibi akate ushanga kabisa, mimi vigezo huko nishamaliza. Ah, haya haya, kuna mtu kama ananipigia hivi, asante mama. Shebi, niunge magrupu yote kuanzia nasari mpaka nani chuo.
Hii imeenda.
Ah bwana, sijawaita fake friend bwana, zile ni depression za jobless, sikuwa na ajira. Niunge hadi lile la WAWATA, si unanikumbuka lile? Niunge. Alafu unasikia Shebi, usiku nitafute nomo, sio WhatsApp. Na kuwa sipo kwenye wifi.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Ongea na Juma mcheki hayo, tuandae charity. Unajua kuna watu wengi sana wana shida huko, wanashindwa kupata misaada. Sorry, kuna wachawi wanaingia, kuna wachawi wanaingia.
Hapo wewe dogo mpya?
Mimi mpya.
Ah, okay. Hapo umekaa kwenye siti yangu hiyo.
Ah.
Ah, usijali, usijali, kaa tu, jiachie kwa free.
Kumbe siti yako hii?
Eh, yangu hiyo.
Huwa unasali lakini?
Hmm?
Hamna. Blaza umepiga PCM eh?
Umejuaje?
Nywele.
Ah, nimepiga pale majengo pale.
Majengo eh?
Eh, majengo Yeah.
Sawa sawa.
Boss, boss.
Ndo boss.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Dada, habari?
Huyo mwache. Huyo mtu azoeleki aingiliki.
Hivi yule sekretari pale siwezi kujiweka kweli yule?
Pale huwezi ndugu yangu, ile ndo mali ya bosi.
Mali ya bosi?
Mali ya bosi.
Ah, basi ningejiweka kweli.
Umeona? Afu umeona yule mchizi yule.
Aliyewaibegi.
Huyu yani ni bora ukampiga bosi hata ngumi ila sio yule jamaa. Kwambia tena.
Ndio maana kanipa jicho moja hilo.
Kwamba
Ah, nikaniangalia.
Ah, okay.
Isi.
Hatari yule.
Kwa akili. Unasikia blaza? Yaani mimi mshahara ukiingia tunaama Vingunguti, Sinza. Hivi Sinza room napata kwa shilingi ngapi pale?
Pale 70,000 kwa mwezi.
70,000? Ah, sasa bei che kwa sira mimi nalipa miezi 7 sio 6 tena.
Sasa ndio inavyokuwaga. Mwezi mmoja dalali.
Miezi 7? Sasa mbona Katavi ipo hivyo?
Huko Katavi da ndugu yangu.
Ah, hatari. Alafu mshahara wa pili sasa nanunua gari. Ile gari yangu pendwa ni East, zile East
Mtazamaji wa ITV.
Zile ambazo mafuta zinakaa na mafuta sana watu wanazipenda.
Ah, IST.
IST nanunua na hiyo.
Sasa ndio hiyo hiyo gari moja.
IST. Ah. Sasa mimi muda wa kuchambua sina. Mimi nasema East. Oa, hii printer ina shida au?
Shida yako wewe dogo, ujuaji umekuwa mwingi. Wewe umekuja juzi tu, ujuaji mwingi wa nini? Hiyo printer tunaitumia kila siku.
Ah, kwani blaza wewe una muda gani hapa ofisini?
Hapa kama miaka 5 hivi.
Sio kama miaka 5 na ufanani, umechoka.
Kwa nini?
Mshahara wako shilingi ngapi? Milioni 5. Haufanani. Haufanani, shida nini?
Majukumu.
Hamna majukumu bwana, unatumia hela vibaya.
Hamna majukumu kweli.
Sikia, jifunze kubudget pesa. Mimi hata kabla nipo jobless huko na budget, hela inayobaki nanunua hisa.
Hisa?
Nanunua hisa na DSE.
DSE nini?
DSE ni soko la hisa la Dar es Salaam, yani Dar es Salaam Stock Exchange.
Ah, afu kama nishai kuisikia hiyo.
Lazima wewe ushasikia.
Okay, hivi inafanyaje kazi hiyo DSE?
Safi. Sasa DSE inamiliki mfumo ambao unarahisisha watu kununua na kuuza hisa za makampuni mbalimbali.
Ah, afu kuna kitu umetaja hisa, umekitaja mara nyingi nyingi. Hisa ni nini?
Hisa. Nikae hapa. Safi safi. Dawa imeanza kufanya kazi eh? Sasa sikia. Hisa ni umiliki wa kampuni.
Ndio.
Yaani ukinunua hisa za kampuni fulani, maana yake unamiliki ile kampuni kwa idadi ya hizo hisa.
Ah.
Umenipata?
Hebu ngoja kwanza brother. Kwa hiyo hapo mtu anapataje faida?
Faida za hisa. Kwanza ni gawio. Ile kampuni ambayo unamiliki hisa zake ikipata faida inatoa gawio. Umeipata vizuri? Unakuta gawio labda shilingi 200 kwa kila hisa. Mara hisa zako zile 10,000 upo mbali sana.
Lakini pili ni capital gain, yani kuongezeka ukuaji wa mtaji. Sijui umenipata? Let's say umenunua hisa moja kwa shilingi 1 ya kampuni fulani. Wewe ukanunua hisa 5, maana yake umetoa shilingi 5. Baada ya mwaka unakuta hisa moja ni shilingi 100. 100 mara ile zile hisa zako 5, 500. Yaani maana yake mtaji umeongezeka na hisa zako zile zile 5. Sijui umeona hapo? Yaani hisa zina faida kubwa.
Acha.
Hatari.
Acha mimi kabisa nikimbie na hadi kabisa ofisini.
Unaenda wapi sasa?
DSE.
DSE haina haja. DSE wana mawakala wa soko la hisa, mabroka ambao hao wanaunganisha nyie wawekezaji na soko la hisa la Dar es Salaam. Na sasa hivi mambo ni kiganjani. Kuna application inaitwa DSE Hisa Kiganjani. Unaingia unajisajili pale, mambo yale yetu NIDA nini, unaandika majina yako kamili kama kawaida, unapewa CDS account, account yako kama account number kule CDS inaitwa.
Kwa kujisajili hata hamna gharama.
Simple, simple. Unaanza kufanya mambo yake pale, unanunua mahisa manini, inaweza kufanya kipindi mtaji una thamani ya bilioni 1, unafungua makampuni haya kama 7, makampuni haya kama 8, 9, 10.
Punde si punde ikatokea kutoka.
Nini? Sipendi kunitonya, sipendagi. Nini?
Saba eh? Kama hizi.
Makampuni hayo saba.
Niambia mapema.
Yukama, bosi anakuhitaji ofisini.
Naam. Bosi mkubwa.
Yeah.
Ah, okay. Bosi. Shikamoo.
Marhaba, karibu sana.
Asante sana.
Okay. We ni Kipwiru Samson Nyangeta?
Ndio, ndio. Ndio.
Okay, mbona hauna amani?
Ataitoa wapi bosi amani? Ameshapagaa huyu.
Wewe nani una heshima bwana.
Una shida gani? Nilikuwa napitia faili lako.
Ndio.
Hivi mama yako ni Esther Nyangeta?
Esther Nyangeta.
Ni shangazi yangu. Mimi naitwa
Mungu sie kiziwi.
Pius Nyangeta.
Alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Aya.
Nilikuwa nakuona nikasema mbona kama binamu yangu huyu? Kumbe familia kabisa. Yaani tangu naingia nikasema mbona huyu kama ndugu yangu. Uliondoka kitambo Piu kule.
Muda sana.
Ukelewe. Oya, katupatie maji nani tu.
Natajie wewe unasemaje, unajitaka ujitaka?
Ya, baada ya goti wenu wa mchongo Ronaldo kukosa goli hata moja, nipo Terminal 3 hapa, naingia Nairobi Kenya pale. Kuna business stuff za kufanya, alafu nitagusa stage time kidogo na naenda kwenye comedy club za Nairobi. Ni kama katua fulani hivi. Leo Alhamis, Ijumaa, Jumamosi nipo Arusha, Twiga Brewery pale kama kawaida yangu nilivyosema, saa 1 show ya Kiingereza. Maana nitakuwa nishapiga Nairobi, washanielewa, nakuja napiga na Arusha. Sikacha moja wale watu wa Sheng, watu wa unajuanga makwerekweche manini, saa 1 hadi saa 3. Lakini saa 3 hadi saa 5 show ya Kiswahili. Mimi as a headliner 30 minutes napiga kote pawili, alafu nasindikizwa na watu wengi wazito, watu ambao na akili zao. Ni rahisi sana tickets 30,000 now, 40,000 at the door. Regular VIP 100,000 nao, 150,000 at the door. Unakuja pale una enjoy kabisa. Tickets nilipe app. Unaingia link kwenye bio yangu hapo, lakini pia kuna lipa namba, icheki hapo chini, ita Comedy 255 hapo chini. Yeah. Cheki, ngoja nikawachekeshe akina nani Njoroge huko. Alafu nije niwachekeshe akina nani Bablai.